أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taban, kwanza kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kutupa nguvu na taufik kuweza na kufanikishwa kukutana tena katika aljumaa hii nyingine ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, ndani ya mwezi huu wa mfungo tatu. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kwa haraka haraka, mwezi huu wa Dhulhijja una matukio mengi tu na makubwa na mazito, na tutayataja kwa ujumla. Katika matukio hayo ni ziwaju Zahra, ndoa ya Bibi Fatima mwezi mosi, ni Hijjatul Wadaa au kufika kwa Mtume Maka kwa ajili ya Hijjatul Wadaa. Sayyiduna Muhammad alifika mwezi tatu katika huu mfungo tatu. Wafatu Abi Dharr al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alayhi ilikuwa mwezi tano ndani ya huu mfungo tatu. Shahadatul Imam al-Baqir alayhi salam ilikuwa tarehe 7. Al-Imam al-Husayn alayhi salam kufika kwake Makka ilikuwa mwezi 8 ambayo ni leo. Shahada ya Muslim ibn Aqil ni mwezi 9 kesho kutwa. Siku ya Arafa nayo vile vile ni tarehe 9 kesho kutwa, kesho afwan. Wilada Eidul Hajj nayo itakuwa ni tarehe 10. Wilada ya al-Imam al-Hadi salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, itakuwa tarehe 15 au mwezi 15. Mwezi 18 tutakuwa na idi kubwa, Eidullahi al-Akbar, nayo ni Eidul Ghadir. Mwezi 22 ni shahada ya kuhuzunisha ya watoto wawili wa Muslim bin Aqil, na mwezi 23 itakuwa ni kifo cha mpambanaji mkubwa Maithamu Tammar, na mwezi 24 itakuwa ni siku ya Mubahala. Haya ni matukio makubwa na mazito ambayo tunayo katika mwezi huu wa mfungo tatu. Lakini katika tukio ambalo tunaendelea nalo na ambalo tayari watu wako katika kulitekeleza ni jambo zima la ibada ya hija, ibada ambayo amali zake zote zimejaa falsafa kubwa katika upande wa ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 197 anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum, si mwezi wowote unaweza ukahiji. Ni miezi maalum. Kwa hivyo kama vile ilivyokuwa ibada ya swala ina muda maalumu na wakati maalumu, na ndiyo hivyo hivyo ibada ya hija ni ibada iliyowekewa miezi maalumu na nyakati maalum. Faman farada fihinna alhajj, basi yoyote ambaye itakuwa hija ni lazima, basi yoyote iliyokuwa fardhi kwake yeye hija, fala rafath, ni marufuku kuzungumza maneno machafu, ni marufuku kuzungumza maneno mabaya, ni marufuku kuzungumza maneno ya matusi, ni marufuku kuonana kimwili na mkewe. Wala fusuqa, na ni marufuku kuzungumza maneno ya ufasik, mambo ambayo si mambo ya Kiislamu. Wala jidala, na ni marufuku mizozo na mivutano fil hajj. Sasa kubwa nalotaka kulisema katika hutuba yetu ya leo ni amal, zile ibada za hija zote unazoziona zina falsafa kubwa tofauti na mafunzo mengi na mazito na makubwa. Taban, wapinzani wa Uislamu na wasioutambua Uislamu kwa sababu ya kutokutambua kwao falsafa ya ibada ya hija na amali zinazofanywa na mahujaji, wametilia shaka kwenye baadhi ya mambo kwamba akili haikubaliani na mambo hayo, ikiwemo kubusu Hajarul Aswad, ikiwemo kutufu haula al-Kaaba, ikiwemo masala ya sa'i baina Safa wal Marwa na mengineyo katika amali za hija. Lakini hii inatokana na kutokuelewa ladha ya Uislamu na kutokuelewa falsafa halisi ya amali za hija. Sasa kwa haraka haraka ukijaribu kuziangalia amali za haji, nitataja baadhi yake tu na huone uzito wa ibada hii. Ukianza na jambo la ihram, au kwa ibara nyingine jambo la kunuia ibada ya hija. Allahu akbar. Katika masharti ya nia ya hija kama ilivyo kwenye ibada nyingine ni ataqarrubu ila Allah, ni niyatul qurba. Kwa hivyo alhaj anaponuia ibada ya hija, anapotaka kuingia kwenye ibada ya hija, na bahati nzuri maulama katika sehemu waliyosema ni sunna, ni mustahab, ni mandub kutamkwa nia pekee ni ibada ya hija. Ibada ya hija maulama wanaona kwamba nia isibakie tu makusudiwa yaliyoko moyoni, nia isibakie tu malengo, la, bali nia vile vile itamkwe kwa mdomo ili kutengenezeke mahusiano kati ya kuzungumza na kati ya moyo, kuonyesha uzito wa ibada ya hija. Kwa hivyo tunapoanza tuna jambo la nia kwamba kumbe ibada ya hija, alhaji yoyote anayekwenda kutekeleza ibada ya hija ni kwa ajili ya ataqarrubu bihi ila Allah, ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyat, matendo yote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema matendo yote yanazingatiwa nia, innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo alhaji anayekwenda kufanya ibada ya hija Yeye malengo yake kwanza anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamkusudia Mungu, anafanya ibada ile kwa ajili ya Mungu. Na ibada yenyewe ilivyotengenezeka ni tofauti na ibada nyingine, imetengenezeka kishakli na kiuslub. Riya utaitoa wapi? Kwa sababu kama ni kuhirimia hija, sote tunahirimia hija. Kama ni kuvaa vinguo viwili, kama ni kuvaa nguo mbili, shuka mbili, sote tunavaa shuka mbili. Kama ni kupiga talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik, sote tunapiga talbia. Wen mahalu riya? Riya nafasi yake iko wapi? Kwa hivyo moja ya jambo zito na jambo kubwa la ibada ya hija, man yaqumu biha, mwenye kutekeleza ibada ya hija, yaqumuha lillah. Allahu akbar. Na ndiyo moja ukaona maajabu na mafanikio makubwa na mabadiliko makubwa yanayotokea kwa mtu anayeitwa Alhaji. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake aliyokwenda kuifanya Maka yote ameifanya lillah. Niyatul mar'i khairun min amalihi, yale malengo yako ni bora hata kuliko vile vitendo. Kwa hivyo malengo yako kutoka mwanzo, kwa mahujaji wetu ambao mara nyingi wanafikizia Madina, wao nia yao ya hija wanaiwekea katika miqati yao inayoitwa Masjidu Shajara au Abiyaru Ali. Kwa hiyo mahujaji wanapofika Abiyaru Ali, wanaofikizia Madina, wakaweka nia ya hija, wanaweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hizi taufiqati za ibada ya hija na karamat wanazozipata mahujaji na athar za kiroho zinazowapata mahujaji. Kwa nini? Kwa sababu ibada yao wameifanya kutoka mwanzo ni lillah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tunaambiwa katika riwayat ya kwamba Alhaj anapoingia katika mji wake, haraka tumkimbilie ende akatuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu duauhu mustajab, kwa sababu dua yake inaitikiwa. Kwa nini dua yake inaitikiwa? Kwa sababu ibada aliyokwenda kuifanya ameifanya lillah. Kwa hivyo moja ya falsafa kubwa ya amali za haji ipo katika nia kwamba alhaji anapofanya hija anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na matendo yote yanayofuatia. Wanapomaliza hapo, baada ya kuweka nia safi na baada ya kuvaa nguo ihram, nayo pia ina mafunzo mengi na falsafa kubwa, lakini ikutoshe ya kwamba mahujaji hawa wote wameweka nia zao kwenye sehemu maalum zinazoitwa miqati. Ndiyo hapo wameweka nia zao. Ni jambo linaloonyesha tauhid sufufi lumma, ni jambo linalofunza vile vile umoja wa Waislamu, kwamba Waislamu wana ibada zao, wana ibada yao ya hija. Ibada hiyo ya hija, nia yake, ihramu yake, makusudiwa yake hayafanywi isipokuwa mahala maalum. Kwa hiyo watakaotokea Madina wana miqati zao, watakaotokea Iraqi, watakaotokea Jidda, wote wana sehemu zao maalumu zilizoweka kwa ajili ya kuweka nia zao za hija.
Na hili pia ni moja linaloifanya ibada ya hija iwe na taufiki kubwa, kwamba kumbe moja ya falsafa ya ibada ya hija ni kuwasomesha Waislamu kivitendo umoja wao. Masuni wanaweka nia ya hija katika miqati, Mashia nia zao za hija wanaziweka katika miqati, Maibadhi, Mazaidia wana twarika wote, tariqatul Qadiria, tariqatul Naqshbandia, tariqatul Tijania, hawa wote ibada ya hija hawawezi kuifanya ila waende mahala maalumu, mahala hapo wakaweze kuweka nia. Funzo kubwa la Waislamu kuwasomesha umoja kivitendo. Usisahau kwamba hawa wanavaa nguo rangi moja, wanavaa nguo zenye masomo makubwa, wanavaa nguo zenye falsafa kubwa. Kwanza nguo inayofanana na sanda, sanda lazima iwe nyeupe, na nguo wanazovaa mahujaji lazima ziwe nyeupe. Siku ya mwisho unapovaa sanda ni sanda tu, hauvai nguo nyingine yoyote iliyoshonwa. Alhaji naye anaruhusiwa kuvaa vijinguo viwili tu, vishuka viwili vile tu, haruhusiwi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa. Kwa hivyo alhaji pale akitembea ana kijinguo kimoja kishuka amekifunga chini, kimoja amekirushia juu. Somo la kwamba wewe uko katika safari ya mauti, somo ya kwamba wewe uko katika safari ya kufufuliwa siku ya Kiyama, na mtafufuliwa katika maumbo haya na mazingira haya. Somo ya kwamba kumbe sisi sote ni ndugu moja, vazi letu ni moja. Khalaqnakum min dhakarin, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Nyote mnatokana na baba mmoja, mama mmoja, makabila tofauti, mataifa tofauti, lakini nyote asili yenu ni moja. Ibada ya hija inatufundisha umoja kivitendo, kwamba kumbe hata nguo zetu tunazovaa vile vile ni nguo moja sote, pasi na kuangalia rangi zetu, pasi na kuangalia madhehebu zetu, pasi na kuangalia twarika zetu, pasi na kuangalia mitazamo yetu. Lakini si hivyo tu, mara kwa mara huwa nataja hili neno labbaik Allahumma labbaik, ambalo ni dua pekee wanayoimba mahujaji wote wakiwa katika ibada ya hija. Labbaik Allahumma labbaik. Hakuna labbaika ya mashia, wala hakuna labbaika ya mawahabi, wala hakuna labbaika ya masuni. Labbaika iliyopo ni labbaika aliyoisomesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyoisomesha Mtume Muhammad katika hija yake ya mwisho, na akawaambia wafuasi wake, khudhu anni manasikakum, ibada ya hija ichukueni kutoka kwangu. Kwa hivyo ibada ya hija tuliyoichukua kutoka kwa Mtume Muhammad, moja tumechukua dua hii ya labbaik Allahumma labbaik. Maneno haya mazito, maneno makubwa, maneno yenye tafsiri ya kutisha. Wasiotambua maana yake wanaimba tu labbaik Allahumma labbaik. Mara moja Bwana wangu na kiongozi wangu Zainun lilabidin wa sayyidun lisajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, yuko na mmoja katika maulama mashuhuri ameanza kupiga talbia. Sasa mwenzake amepiga talbia, labbaik allahumma labbaik, amepanda juu ya mnyama wake. Al-Imamu Zainul Abidin kila alipopiga talbia labbaik allahumma labbaik, alishindwa, mwili unamtetemeka, machozi yanamtoka, analia, kupanda mnyama anashindwa. Likachukua hilo muda mpaka akaweza kupanda. Anaulizwa tatizo ni nini, Sayyidi wa Maulai? Anasema ni uzito wa maana ya neno labbaika. Labbaik allahumma, nimekuitikia Mola wangu. Labbaik, nimekukubali. Labbaik, nimekutii. Mungu, kuanzia sasa nimenuia hija, nimevaa hizi nguo, kuanzia sasa umesema urongo ni haramu. Labbaik allahumma labbaik. Allahu akbar. Mungu umesema kusengenya ni haramu, labbaik, kuanzia sasa sitosengenya tena. Mungu umesema hatutozozana, labbaik. Mungu umesema nisiangalie haram, kuanzia leo labbaik. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hivyo ndugu zangu, ibada ya hija kwa ujumla, amali zake na vitendo vyake vyote vimegubikwa ni falsafa kubwa na falsafa nzito na maana makubwa. Na katika maana hayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na ukiangalia adhiya zinazosomwa na mahujaji zilizopokelewa zimegubikwa ni tauhidi, zimegubikwa ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini somo jingine vile vile kubwa wanalosomeshwa mahujaji na Waislamu na masomo mengine mengi ni somo la umoja, ni somo la kwamba wao ni kitu kimoja, na kila ibada ya hija na kila amali katika amali za haji unazoziona ni amali zinazoonyesha umoja. Baada ya kusema maneno hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na nguvu zake na taufiki zake, Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu na taufiki na sisi mwakani tuweze kuhudhuria katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kilio, za vilio za mahujaji na kwa baraka za sauti za mahujaji, Mwenyezi Mungu tunakuomba changamoto zote tulizokuwa nazo za maisha, ya Rabbi, kwa baraka zao na taufiki zao Mwenyezi Mungu tuondolee. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliohudhuria kwenye salatul Jumua, walioko hapa na ambapo wameshindwa kuhudhuria kwa udhuru, kila aliyekuwa na maradhi, kila aliyekuwa na ugonjwa, kwa baraka za sauti za mahujaji Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi yote tuliyokuwa nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.